Tuko hapa ndio maana hatujifichi.
Naam, pengine sare imewadhoofisha kiasi gani kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Kwa mtu yoyote anayefahamu mpira na mtu yoyote ambaye ana mapenzi na timu yake hawezi kuona ile sare ya jana kama ni kitu cha kuikataa timu ama ni jambo kubwa ambalo litaifanya wewe kama una mapenzi na timu yako uihame timu. Sisi wana Simba, kauli yetu mbiu ni Simba nguvu moja. Iwe heri iwe shari, sisi tunasimama na timu yetu. Ndio maana hadi sasa hivi tupo hapa, tupo kwa ajili ya kumsapoti mtani, lakini yote kwa yote tunarudi kwa ajili ya kujipanga. Mwenzetu kafungwa goli 9 na karudi kajipanga, na sasa hivi anaweza kupata matokeo. Katika mchezo wa leo mimi naona lolote linaweza kutokea. Kutokana na matokeo ya jana, Simba wamepoteza kwa kupata suluhu, lakini Polisi pia ni mzuri, Yanga pia ni mzuri. Hakuna anayebeza uwezo wa Yanga kwa mwaka huu. Lakini kutokana na alivyojipanga Polisi na alivyojipanga Yanga, tunategemea kupata mchezo ambao ni mgumu sana. Na yeyote lolote linaweza kutokea. Yanga anajisifu na kikosi chake kutokana ni kizuri kwa msimu huu kutokana na alikotoka. Hivyo lolote linaweza kutokea. Wengi nimewasikia hapa wakizungumza kwamba wanategemea sana penalty. Hivyo sio watu wote wanategemea matokeo kutokana na penalty. Penalty ikitokea sawa, unaweza kupata ushindi. Penalty inatokea na kuna kosa. Na hivyo hivyo, ili kuamini kwamba matokeo ya penalty sio mazuri ama lolote linaweza kutokea, hakuna shababi katika penalty. Ndio maana unaweza ukakuta kule amefungwa goli 9, amekosa penalty.
Naam, na kwenye mchezo wa leo dua lenu kama wana Simba ni lipi hasa kwa mtani?
Siku zote tunasema kwamba dua letu hakuna anayemwombea mema mwenzake. Huu ni mpira. Mimi siamini kama kweli nimembeba mtu nampeleka kimataifa alafu leo nimwombee heri. Hapana, hata yeye pia kimataifa ananiombea ubaya. Ndio maana leo mimi pia dua zangu, nimekata tiketi jana kwa ajili ya kuja kuisupport timu, lakini yote kwa yote dua zangu mimi naiombea Polisi. Mimi nimetoka Moshi, mimi ni Mpare, nimekuja kuisupport Polisi Tanzania.
Kwa hiyo ubaya ubaya tu.
Ubaya ubaya tu.
Bwana mtani, pengine leo hii matokeo ya namna gani ambayo unatazamia kwa mtani wako?
Adui muombee njaa ataweka mikono juu hata kama alikuwa shujaa. Muombee.
Lakini mtani amekuwa na kikosi bora kabisa msimu huu. Huoni kabisa kama anaenda kutishia nafasi yako ikiwa anazidi kujichimbia kwenye kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Yanga ni ile ile ya miaka 4 tu. Hakuna Yanga iliyobadilishwa jina, Yanga ni ile ile tu tulioizoea. Kwa hiyo hizi mbwembwe tuko nazo kila siku. Kwa kama ni utoporo ni utoporo tu, tushazoea.
Simba wenyewe na kauli yao wanasema Yanga akishinda wanajiita
Yanga Africa.
Wakifungwa
Timu ya kihistoria.
Bwana, hizo ni tambo za Msimbazi. Nataka nimpate mwanajangwani hapa ambaye ana uhakika na matokeo siku hii ya leo.
Leo tunategemea matokeo ya ushindi. Hakuna matokeo tofauti ambayo tunaweza tukategemea zaidi ya ushindi siku hii ya leo, kwa sababu tuna kikosi bora msimu huu tofauti na msimu uliopita. Hii kikosi cha mwaka huu niweka mbali na watoto. Yote atakayejichanganya lazima akanyagwe. Ndio.
Mara ya mwisho mligawana alama hapa. Leo goli ngapi zinaenda kuamua mchezo?
Mimi leo tunaweza kushinda goli 2, na mechi zilizopita zile za Polisi Tanzania hapa tuligawana sare ya goli 1-1 hapa, na Yanga hii ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kikosi kile cha kipindi kile ilikuwa ni kikosi, nasema kikosi dhaifu sana, tofauti na kikosi hichi cha safari. Sababu kwa mchezaji mmoja mmoja pia anaweza kaamua mchezo. Kama Polisi watakuja kwa mzio wa kubana, sisi tuna wachezaji mmoja mmoja ambao anaweza kaamua mchezo wa siku hii ya leo.
Naam, kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja ambao anaweza kuamua mchezo, una uhakika na mchezaji gani ama wachezaji gani ambao unaona kabisa leo una matumaini kutoka na furaha kutoka kwao?
Mimi kwanza naweza kwa sasa hivi kwa Saido Ntibazonkiza yuko vizuri kwa sasa hivi. Ni mchezaji ambaye anaweza akakokota mpira akaingia kwenye 18 na anaweza akasababisha penalty. Na anaweza ngajua mchezo wa leo kuna penalty. Leo Yanga anaweza akapata penalty kwenye mchezo wa leo. Kama Polisi wataingia kwa kuchukulia Yanga ni poa. Kama ile Yanga ya kina Sapong, Yanga ya kina Kaseke, ya kina Juma, ya kina Yondani, Yanga ya kina Saidi Juma Makapu.
Yeah, na goalkeeper amecheza mnata, sisi tumemlea sisi. Sisi tumemlea, tunamjua madhaifu yake, tumemkochi sisi mpaka Polisi Dodoma akamuona, na Polisi Jiji akamuona, Polisi Tanzania wakamchukua. Lakini sisi tuko vizuri na madhaifu yake tunamjua. Na mfano mzuri nakupa kwenye mfano wa Yanga na KMC dhidi ya Faruk Shikalo. Magoli aliyofungwa ni magoli kwa sababu tunamjua madhaifu yake. Ndio bado tukamfunga. Na huyu tunamjua madhaifu yake, lazima tutamtoboa tu.
Na kwa hiyo wasiwachukulie poa kabisa, yaani safari hii mmekuja kivingine.
Safari hakuna iwe jua iwe mvua, Yanga ni bingwa. Yaani sisi mashabiki wa Yanga tunaamini kwamba Yanga bingwa msimu huu.
Mbio bado ndefu, lakini
Ni ndefu kwa wasiojua mpira, ni rahisi kwa wanaojua mpira.
mtani anazidi kuachia alama hewani, pengine hii inawapa nafasi ya kujidai kwenye nafasi ya kilelezi.
Zambi hii itawakula mpaka ligi inaisha, kwa sababu walikataa udhamini wa GSM. Baada ya kukataa udhamini wa GSM, sasa baada tuliene, baada ya kukataa udhamini wa GSM, sasa wao tunawachia vitao na TFF. Lakini mimi naamini jana wangeamua kuingia udhamini wa GSM, wangepangia uwanja wa Manungu, wa Morogoro. Lakini kwa kuwa wao ni wabishi, TFF wakamwambia nendeni kule kule, wana haki. Kwanza mimi ninachoamini, kimvuli cha Chama ndo kiko Tanzania. Chama yuko Morocco. Chama hayupo hapa Tanzania, ni kimvuli tu. Kwa hiyo mimi ninachoamini, Simba hii kwa msimu huu watusamee kwa kweli.
Chiko ushindi, matarajio makubwa mnayo wana Yanga bila shaka
Tunatoa matarajio, tuna imani naye. Mchezaji yoyote anayesajiliwa Yanga Afrika kwa sasa tuna imani naye. Hata kama ni wewe tukisajiliwa Yanga kuwa msemaji, tuna imani na wewe kabisa.
kabisa.
Mimi goli mbili naziona katika mfumo ufuatao. Ni mfumo kwanza wakijichanganya penalty kwa siku ya leo, penalty. Na mpira mwingine ni mpira wa kutenga. Inapigwa Majalo, inakuta Fiston Mayele anatupia ndani.